Jamani, mimi nimekosa mwelekeo, sina kwa kuenda mimi, na sijui hata mimi nitafanya kazi gani. Kile nitakayempitia ananifukuza, nitafanya nini mimi? Ama kipato changu mimi ndio kinanisumbua hivi mimi. Najua iko siku na mimi nitakuwa mtu juu ya watu. Acha tu mimi nilale kwa msitu, ikifika asubuhi nitajua la kufanya. Nitatembea mpaka mwishowe nitapata msaada, maana sina mwelekeo tena.
Wewe ni nani unafanyia kwenye shamba langu?
Mimi kaka, hata sijui nikwambie nini, maana sijui mimi ni nani na hata sijui ninatoka wapi.
Sina cha kuongea na kuuliza wafanyie kwenye shamba langu. Yaani shamba langu zuri lenyewe lakini nakaa vicho. Nyinyi nawajua sana nyinyi wachawi. Inuka na uende zako fala wewe.
Sawa kaka.
Kipato changu kidogo chafanya nazalilika, nikimwona baba machozi yananitoka, mama anaongea kishingo upande, huku tena analia, navumilia najichanga kwa kuuza.
Hapa mmetengeneza kwa siku ngapi?
Mbili.
Siku mbili. Ngoja niangalie, hebu shikia.
Sawa?
Sawa hii.
Kuna hiyo nyingine pia hapa.
Hii naona bado hamjamalizia.
Umepoza moyo wangu, hauna mikiki, umeufanya kibiriti.
Samahani kaka, kwa naomba unisaidie nayo maji ya kunywa.
Haikuwa lengo langu kukosa riziki.
Wewe unajielewa kweli wewe? Hebu ondosha upuzi wako hapa.
Vipi, kuna nini Sudi?
Ni huyu kichaa hapa.
Hapana, usimwite mwenzako kichaa. Unajua amekumbwa na nini? Hebu kijana njoo hapa.
Sawa. Shikamoo.
Marhaba. Kijana, wanaitwa nani na wametoka wapi?
Mimi bosi, sikumbuki hata mimi ni nani na hata sijui ninatoka wapi.
Kwa hivyo wataka kuniambia umepoteza kumbukumbu?
Hapana, sijapoteza kumbukumbu. Ninachokumbuka ni Kaka,
Naam.
lala hata asubuhi.
Sasa nilikuwa nimepumzika tu kakaangu.
Niambie kaka.
Poa sana. Niaje?
Salama za siku nyingi?
Ah, safi tu. Kaka kweli unajifanya msomi kwa sababu naona mabagi umebeba, vitabu, yaani hata sielewi kabisa. Ama unataka kunishinda mimi?
Hapana, sio hivyo.
Eh.
Unajua wewe kaka, kama wewe masomo yalikushinda, itabidi mimi mdogo wako niendelee na masomo ili tujue tutasaidiana vipi.
Si kweli kaka, kwa sababu mimi hayakunishinda. Usichokijua kakangu ni sawasawa na usiku wa giza. Masomo hayatakusaidia kwa kitu chochote kile. Haya.
Kaka, haya masomo ni ya kila mmoja, na vyenye wewe ulishindwa kusoma, wacha mimi mdogo wako nisome, tujue tutasaidiana vipi.
Basi sawa, lakini usichokijua ni kuwa mimi ndio niliyeua babako, na pia wewe nitakuua kwa sababu huu urithi mimi ndo nataka ni urithi mimi mwenyewe.
Kwa hiyo kaka, unamaanisha wewe ndio ulimuua baba yangu?
Ndiyo, mimi ndio niliyemuua,
Kwa nini kaka ulikuwa na roho mbaya hivyo?
kwa sababu hamwezi mkanishinda kwa chochote kile. Hii mali ni yangu, sio ya kwako. Nipokee simu, mama mtu anapiga kweli. Hello. Nakwambia hivi, ule mpango wetu sasa vipi? Kwa maana huu jamaa naona anaendelea tu kuniletea ushede. Nataka ufanye mambo. Huu jamaa nataka akose mwelekeo kabisa, kama nilivyompoteza babake. Okay, sawa. Kwa hivyo leo, oh, sawa. Sasa hata huyu jamaa simwamshi, acha aendelee kulalalala tu, sababu mtaalamu anafanya mambo huko.
Hicho bosi ndo kilichotokea, ndio maana hata sasa hii niko hivi.
Nitakusaidia. Njoo huku. Njoo. Ah.
Sawa bosi.
Marhaba.
Karibu.
Asante.
Acha nichukue stuli.
Hapo.
Karibu, karibu.
Asante.
Mpaka juisi.
Ah, asante, asante. Tamu. Sasa kijana wangu Sudi.
Naam boss.
Sasa ule kijana ilienda naye kwangu na niligundua ni msomi. Amesomea udaktari.
Sasa malengo yako ni gani boss?
Itabidi nimfanyie interview juu nimekuta ni msomi sana. Mweke kwa ile hospitali yangu juu nimekuta haina mtu.
Sawa, sikupingi boss.
Sawa kijana wangu.
Umepatwa na nini Sila? Jamani.
Mwiba, mwiba.
Ai, huo mwiba ulikuwa mkubwa. Jamani. Hata heri ungelimana viatu sasa. Mama yuko nyumbani?
Hayuko.
Ameenda wapi?
Alitoka.
Haya, jitulize hapa. Tusubirie mama, maana sijui ameenda wapi. Huenda akawa ameenda vikobani huyu. Maana ni mama vikoba.
Jirani, kwani kuna nini?
Ni huyu kijana tu nimempata huko shambani akiwa analia, natoka zangu sokoni nikapata hapo shambani. Analia, kumwangalia mguu umechomwa na mwiba.
Mwanangu,